Umurage TV.
Tunapatikana kwenye kambi ya MONUSCO. Mwami wa Minembwe, nini ambayo inatokea kwa leo? Tunaona watu wengi hapa mbele zetu.
Jambo sana, mambo yenyewe inatokea kwa mwingine wa Minembwe ni mambo ya kushangaza. Watu wanakufa sawa vile enzi. Unaona hapa pembeni, unaona watu, kuna maiti tano, maiti nne ya wanawake. Wanawake walikuwa wakitoka Kiziba wakijielekeza Ilundu, wamekutana na jeshi, hii jeshi ya 112e ya 12e brigade, wamepiga kupiga masasi sawa vile watu wanapiga nyama sawa vile walikuwa wanapiga nyama. Kumeuawa wamama tano, kijana mwingine wamemkuta kwa nyumba yake wamempiga masasi, na hivi watu wanaenda kutafuta watu wengine sababu damu inaonekana ilikuwa ikiingia kwa pole. Wale wamama wamepigiwa. Ni mambo ya kushangaza, tunakuwa katika nchi ya Kongo, lakini hii mambo sijue ni kitu gani inakuwa watu wanakufa, na inakuwa siku mingi tunaelezea serikali, lakini ni ya kushangaza kwa siku ya leo. Maiti, maiti.
Mwami Ndahinda, nini ambayo inasababisha haya mafaa ya wanamke na wa vijana wa community ya Kinyamulenge? Na muna hapa Minembwe kunapatikana madelegation ya wakuu wa jeshi, nini ambao wanaongea
Wadelegation wamekuja wengi, tumewaambia kama kuna mbino ya kufanya genocide kwa raia wa Kinyamulenge ambao wanapatikana kwa milima mirefu, sababu imeanza wakisema eti hao watu tutawafukuza watoke katika nchi, sio Wakongomani, hao watu ni wakufukuziwa waende katika nchi nyingine ya Rwanda, ni Wanyarwanda wanasema vile, na hawakuwachukua kama wanajua vile wawabebe. Tumewaambia kama Wanyamulenge wanapatikana ni Wakongomani kama wengine, lakini ile madelegation yote inafanyika ni mambo unaona watu, na ukiangalia utaona umati wa watu, hawa watu wote ni mshangao ile mahistoria. Unajua hapa kuna kamanda wa jeshi mkubwa naye iko hapa, lakini mambo hayaongoki. Na hii kitu ni mimi ninaona kwa ngambo kama ni programu ya kufanya genocide kwa community ya Wanyamulenge.
Kwa leo? Mnaomba nini?
Sisi tuna ambacho tunaomba ni kila mara tunaomba kwa serikali ya Kongo, paske sisi ni Wakongomani, tunapatikana katika serikali, serikali ina rais. Tunaomba kwa rais mwenyewe wa Kongo kuangalia na viongozi wengine kufika haraka, edere kufika ni vizuri delegation ifike ione hao watu wanakufa, eske tunaweza kuwazika namna gani na aone gisi wamekufa. Wanawake ni sawa vile watoto hawana neno, walikuwa wakijielekeza kwao. Tunaomba pia kwa communauté internationale kuja kuangalia paske genocide inaanza, watu tano 10 kufa kwa siku moja, ile ni genocide yenyewe inafanyika sababu hii mambo hakuna kitu kingine. Watu wote unawaona wanakuwa wima, wanaanza kujiuliza kama ni kitu kimetayarishwa kwa kuwaua, labda mawanga magharibi wataua wengine, na kama serikali itekeleze ifanye intervention rapide ya haraka sana kusudi hawa wakongomani ambao wanapatikana kwa milima mirefu Wanyamulenge wenyewe wanapangiwa kuuawa, waokoe haraka.
Mwami Ndahinda, tunakupatia pole.
Asante sana.
Wakati huo kumesemekana mauaji ya wanamke na vijana wa Kinyamulenge. Burgomestre wa commune, mmejua habari hizo?
Ndiyo, tangu jana mwendo wa saa 11 kumeripuka masasi, wamepiga masasi wa jeshi hapa hovyo hovyo, wakapiga masasi hapa Kusante. Na mimi nilikuwa nimetembelea mtu jirani kuenda kumsalimu. Ilikuwa vigumu kupata njia ya kurudi. Na hiyo hiyo magharibi kuna kikundi ya wanawake ambao walikuwa wanavuka wakienda kwao, wamoja kutoka sokoni, wengine kutoka Kiziba pale kwenye wanamaliza siku wakiomba. Ine kati yao wakakufa wakipigwa masasi na kijana mwingine hapa ndani ya nyumba. Ni hali ni hiyo, wakati unaona umati wa watu ni mshangao, ni huzuni, ni kuchanganyikiwa, hatujue tufanye nini.
Maiti hizo zimegunduliwa fasi gani?
Zimegunduliwa hapa ku bridge kwenda kwa njia ya kwenda Ilundu, hapa chini kumare, kama na njia ya kwenda Ilundu kwa watu ambao wanajua njia hiyo, ni hapo kumekufa wale wa mama ine.
Tumeisha kuona miili yao, lakini tunaendelea kutafutisha, yawezekana tutapata wengine.
Lakini hii hali imeendelea kuwa mbaya tangu juma ambayo imepita. Ni kwa nini hii hali inaendelea kuharibika hapa Minembwe?
Hiyo kwa kweli hatuelewi. Hapa kuna ma generaux wa jeshi tatu, walikuwa ine hapa. Kulikuwa commandant region amesafiri jana, kuko commandant general wa 3e zone de la défense iko hapa, kuko commandant brigade general wa hapa kwetu iko, kuko na commandant general wa commandant wa secteur sud sud Sokola de na iko hapa. Alors na wenyewe wameshambulia kupiga masasi hiyo ni bana jeshi, si mtu mwingine, ni wajeshi wa FARDC ambao walipiga masasi.
Wakati mnaongea nao majenerali ambao wanapatikana wakiwa ine hapa Minembwe, wakati mnaongea kuhusu hali hii, wamewajibu nini?
Wamesema kwamba wanaenda kutafutisha wale ambao wameua, na jana wamenielezea kwamba yule ambaye amepiga yule kijana ambaye alipigwa masasi ndani ya nyumba kwamba wamemshika, eti iko tayari kwenye jela kukasho. Alors wameniambia hivyo kwamba hawa nao watashikwa wenyewe wameua hawa wamama.
Ujumbe ni ujumbe gani wenu kuhusu kuambia gouvernement ya Congo hata communauté internationale?
Ujumbe ni kusema kwamba sisi wakaaji wa milima mirefu, zaidi sana wakaaji wa hapa Minembwe, sisi hatuko watu wa vita, hatutaki vita. Vita imekuja na kwenye imetoka sisi hatujui. Sisi tunatafuta amani, tunatafuta watu wakuwe protégés, iwe na Nations Unies, iwe na FRD na serikali ya Congo. Jaribu kuangalia namna ya kusécuriser watu, sinon watu wanaweza malizika.
Asante.
Umurage TV.